Na wananchi wa kata ya Chokaa katika halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamelalamikia uongozi wa halmashauri hiyo mbele ya mkuu wa mkoa Amos Makalla kwa kuuza ardhi ya vijiji vyao na halmashauri kuchukua mapato bila ya kuwashirikisha. Rose Chapeo kutoka huko Chunya Mbeya, yeye anafafanua zaidi kwa taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kipyola kilichopo halmashauri ya Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wamesema hayo wakati wakizungumza na Channel 10, lakini wakadai pamoja na kuanza ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, wanaomba wadau mbalimbali kujitokeza na kuwasaidia ili kunusuru usalama wa watoto wao kutokana na kutembea umbali mrefu.
Watoto wanaenda shuleni saa 11, wanaenda kufika kule usiku usiku. Na watoto kipindi cha mafuriko ni shida, hawaendi shuleni, maana kuna mito njiani, wanashindwa kwenda shuleni, wanakosa hata masomo. Tunaomba msaada wenu serikali, mtusaidie.
Wetu watoto wetu tuliototoa wengine walikuwa wanasoma Rukasi ambapo ni kilomita 6.5, wengine walikuwa wanasoma Rusungu ambapo Rusungu yenyewe ndio mgawanyiko wa tawi na kijiji.
Lucas Mwamafupa ni diwani wa kata ya Lufilyo, anasema kutokana na watoto hao kusoma mbali imechangia kwa kiasi kikubwa wengi kushindwa kumaliza elimu ya msingi, lakini pia akawaomba wananchi kujitolea kwa hali na mali ili kukamilisha ujenzi wa shule hiyo.
Watoto wetu wanapata shida kwa hatujatimiza sera ya serikali inavyosema. Kama tuna faulu waende sekondari, wengine wanafaulu kwa raha, lakini watoto akipewa wanafaulu kwa shida. Hebu kila mmoja aone. Kwa tunaomba wananchi na wadau wengine, swala la ujenzi wa shule ya msingi lisiwe la mzaha, lisiwe la mzaha. Naombeni tupunguze kunywa pombe zetu, tupunguze mambo ya kuchangia harusi, basi tuchangie shule ya msingi Kipyola.
Kutembea kilomita 5 kutoka hapa mpaka Lufilyo ni parefu sana. Tunaomba tuokoe maisha ya mtoto huyu apate elimu nzuri kwa kusoma jirani.
Hili ni jengo la shule ya msingi Kipyola ambapo vimejengwa vyumba viwili. Inadaiwa kuwa kijiji hiki takriban miaka 20 shule ya msingi, hali inayofanya watoto wa kijiji hiki kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 7 kwa ajili ya kufuata huduma ya elimu. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kipyola, kata ya Lufilyo, halmashauri ya Busokelo, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.